Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado ushakunaku hapa na pale unaendelea, mbea wa hapa na pale unaendelea kwenye Insta kumenoga.
Unafiki. Kabisa. Na Insta pamoto nakwambia Insta sihami.
Eh?
Nikikosa bado nahisi kama vile nataka kuugulia kiungulia.
Bwana, watafiti wa mambo anasemaje? Kwamba nani
Okay.
bando la internet
Okay. MBs nini haya?
kibongobongo hapa imeshakuwa kama vile ugonjwa,
Kwamba mtu ukiishiwa bando unaanza kujisikia kama vile una tatizo fulani mwilini, umepungukiwa kitu fulani.
na tatizo fulani. Kwa maanake sasa imesha affect taifa.
Ya kabisa. Na yani manake unajikuta siku kama MB zimekata, unatamani kuingia Insta, unatamani kuingia YouTube, unatamani kuingia hata Facebook, wapi?
Internet imesha affect taifa. Afu huwezi, unakuwa mgonjwa
Huwezi, lazima unasikia vile umekosa, kuna vitu fulani umevikosa hiyo siku, yani mbona leo, yani maana yake leo ni sioni matukio yanaendelea huko mtandaoni.
mwilini.
Kwa unajikuta kama vile una kitu umepungukiwa mwilini. Unajua mtu anaugua bure, unashangaa mtu anazimia. Nini? Ukosefu wa bando ndio tatizo. Kwa hiyo bana, hii tatizo imeshakuwa kubwa sana. Lakini inabidi tuishi nalo hivyo hivyo.
Inabidi tuishi nalo. Sasa udaku bado unaendelea, mbea wa moto.
Kama kawaida.
Tuko na Queen DARLEEN pamoja na Esma.
Esma. Esma.
Tuko na Queen DARLEEN pamoja na Esma na mume wa Queen DARLEEN ambaye ni Isiaka.
Isiaka Mtolo.
Mara mwisho kabisa tuweze kuwaletea taarifa kwamba watu hawa bwana wametoka kwenye nyumba ambayo walikuwa wanaishi, ile gorofa ile Mbezi ilikuwa, na kuhamia kwenye nyumba ya Sabra.
Ya walipokuwa wamepanga. Ya.
Na mimi juzi bwana, katika pitapita zangu nikakutana na voice bwana.
Okay. Voice ya nasikia mwenye nyumba.
Ulisikia tu wewe?
Niliona bana ile, niliona bana.
Ulionaje hiyo ndugu yangu?
Niliona bana. Unajua hiyo siku ilikuwa na siku ile voice mwenye nyumba, ile siku ambayo uko busy na majukumu ya kiserikali, ile voice nilipita katika kupita hiyo siku nikawa nimeona sema, sasa nafanyeje sasa hapa? Alafu huku ndo wanatugeza wanasema wanataka captain, tunataka captain. Nikasema vipi captain? Captain anaumwa bana, kaenda kwenye majukumu ya kiserikali.
Sasa anaumwa tena anaenda kwenye majukumu ya kiserikali.
Yeah, alikuwa anaumwa, kwa hiyo ikabidi aende serikalini kwanza wakamcheki. Umeona? Sasa bana nilikuwa ile voice nilikuwa naisikia. Sasa nikasema ni kweli kweli au ni zile za watu za kutengeneza? Kumbe ndio kama umeisikia.
Nilisikia. Sasa mimi mwenyewe hata sielewi.
Okay. Kwa hiyo unajua bana, kuna watu wanaweza katengeneza voice mara unaona huyu jirani yenu mwenye nyumba analalamika, mnamwagia maji, si maji machafu, mnafua, si mnafanyeje fanyeje, kwa hamlipi. Mimi na maisha kataa kupangisha wasanii. Ni kweli au ni zile za kutengeneza? Siku nikasema da, ngoja niache, nise nikaleta story, kumbe sio ya ukweli. Ni story zile za kuunda watu na mwa kuunda, kumbe na kumbe umemchafua mtu.
Anasema kwamba Isiaka, mimi hapana, huwezi kuishi kwenye nyumba yangu bure. Ungeniambia unataka kuhama, mimi najua masharti, ningekupa miezi mitatu. Nikakakaa mimi ndo ningekufukuza.
Okay.
Ningekupa miezi mitatu.
Mitatu.
Unaona, za kukaa kujiandaa na nini.
Okay.
Nikasema jamani, haya mambo yamefika huku.
Ni hatari sana.
Lakini yote na yote naona hapa tena Esma amekuja kumposti amekuja kuposti picha ambayo yupo yeye pamoja na Isiaka.
Ya, yuko DIAMOND na Isiaka.
Hapa naona yupo DIAMOND pamoja na Isiaka ya.
Yeah.
Unaona, alafu Esma akaja akaandika kwamba Shem, tumehama kwenye kigorofa ila tunacheka insha Allah.
La. Na unajua kipindi cha nyuma alikuwa anasema kwamba Esma na Queen DARLEEN asivi azivi, kwamba hawa watu manake wanachekeana Kichina, hawapatani.
Azivye.
Sasa Esma kuandika hivi, Shem tumehama kwenye kigorofa lakini tunacheka tu, inshallah tunamshukuru Mungu.
Lakini tunacheka. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwa manake watu wanaweza katafasiri nyingine, labda sometimes labda anafurahia kwamba wamehama kwenye kigorofa kile, au kweli ni utani utani tu hapa na pale nini, kama kawaida mtu kuishiwa kodi. Huenda anaweza kuwa anawachekea Kichina.
No.
Esma kwamba wamehama kwenye
Yaani mambo ya kifamilia unataka kuyakuza hivyo?
Hamna ndugu yangu, unajua mtu kama watu kwa sema kwamba Esma siku hizi na DARLEEN hazipandi, alafu mtu anakuja anaandika caption kama hiyo, tumehama kwenye kigorofa. Huenda alikuwa anaumia, mtoto na nili Queen DARLEEN kuwa kwenye kigorofa. Huwezi jua ndugu yangu. Mambo mazito sana kwamba tumehama kwenye kigorofa lakini inshallah tunacheka. Huenda alikuwa anajisikia, mimi mbona huenda hii nyumba yake ni ya kawaida ya chini.
Afu hapo anaishi kwenye kigorofa. Kwa hiyo wakawa anapiga kijembe kidogo mara moja moja. Huenda.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba wenye kudandia yasiyotuhusu tuna comment wapi jamani?
Waja hao sasa yani wanadandia si wahusu.
Sisi ndio wambea.
Okay, leo unarukia hiki, kesho unasikia kingine tu unahama. Kwa wana comment hapo hapo ulipo comment ndugu yangu.
Huyu mwingine anasema kwamba nimepanga na DARLEEN ili kutukomoa wambea.
Wamepanga
Na DARLEEN ili kutukomoa wambea.
Wambea wakose la kusema.
Kwa sababu kwamba Esma una nini lakini huyo ni Shilole.
Shilole. Okay.
Huyo mwingine anasema kwamba Esma ameongea ukweli bwana dada Shishi. Yaani Esma anaga rongolongo. Kwa sababu kwamba kuna watu pia wanacheka kwenye hii posti kama wameelewa vile. Kwamba kuna watu ambao wanacheka kwenye hii posti Kwa sababu kwamba hawajawahi wacha salama.
kama wameelewa.
Kwa sababu kwamba yani lazima niangalie comments yake tu kujibu nini. Kwa hiyo kajibu nini. Kwa sababu kwamba kuna mtu anamtaji, unajuaga zile.
Kama una mtaji wa shilingi 5,000 unaweza kuanzisha ukapata milioni 2 kwa mwezi. Alafu mtu yupo Insta naye anatangaza.
Kwamba ukianzisha
mtaji wa 5,000 unaweza kwa mwezi unapata milioni 2. Sasa unaipataje ndugu yangu? Hatari. Watu wa matangazo ya Insta wanafariji watu sana. Ukiwa una mtaji mdogo kuanzia shilingi 5,000. Hatari. Huenda ni kweli, ni siku ile ni wafollow wasikize wana mbinu zao.
Kwa sababu kwamba ila bado tunacheka. Kwa sababu kwamba afu kakonda shem sijui kwa nini bwana. Kwa sababu kwamba furaha yetu sio pesa. Huyu mwingine anasema kwamba this family I say, nyie ni watu wa ajabu. Kwa sababu kwamba it will end with premium tears. Kwa sababu kwamba huyu ni Queen DARLEEN akaja akamwambia kwamba unajua wewe ni fala sana.
Yes,
Queen DARLEEN sasa anamwambia Esma.
Na unajua ni fala sana.
Unajua ni fala sana.
Ila kwa utani watu sio wakachukulia amemwambia ni fala, anamaanisha alikuwa anamtania.
Ya kuna sasa kwamba akasikia ila nasikia Kaisihaka kamekondo jamani. Kanaonekana kuhudumia wake wawili, kalikuwa kawezi. Lakini ila Queen na uchawi wake hakuna kilichoshindikana.
Kwamba Isiaka alikuwa anashindwa kuhudumia wake wawili, alishindwa, yani alikuwa hawezi.
Kwamba alikuwa hawezi.
Lakini Queen kwa uchawi wake Mpaka hatari sana.
akaingia ndani.
Kwa hiyo akabidi aolewe na Isiaka inabidi uendelee kuhudumia wake wawili. Kwa hiyo mwisho wa siku au ndo ile kwamba kishaondoka kaenda kwao. Sababu la kwa maana yake amebaki peke yake. Atahudumiwa fresh. Wewe na ndugu yangu, sisi tunataka kuingilia familia za watu.
Yeah,
Ndoa za watu hizo.
Umbea tunataka tupunguze kabisa.
Sasa unajua ukiingia ndani zaidi unajua unakuja kusuntwa siku moja, unavalishwa dira. Unaambia, "Hey, ongeeni mwenyewe kama mnakiongea, mnajiita wanatugeza. Ongeeni sasa. Mnasema kwamba mimi nifanyeje?" Mnatafuta mpaka mnapatikana.
Sisi tunasema tu comment.
Sisi hatuongezi kitu chochote, tunasoma maoni ya watu. Kabisa tunaachia njiani wanaendelea.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.